CAF wamefanya uamuzi waliofanya. Waandishi wengi wa habari na Watanzania wengi wamejua kuhusu mambo ya hizo leseni baada ya taarifa ya CAF kutolewa.
Ya CAF kutoka.
Lakini sema tulikuwa tunajua na tulikuwa tumeshajiandaa na hiyo situation.
Mm.
Na yes, na ndio maana nikasema tuna uhakika kwamba kwenye mechi yetu ya kwanza ya mashindano ya Ligi ya Bingwa Afrika katika bench tutakuwa na Didier Gomez Da Rosa.
Ah,
Tumeshajiandaa. Kwa hiyo hakuna surprise wala hakuna kitu cha kuhofia. Na tuseme pia, nitumie kipindi chenu na redio yenu hii kusema Didier Gomez ni miongoni mwa walimu bora wa mpira ambao wako Afrika.
ndio.
Leseni ya CAF hii inayotakiwa sasa hivi ambayo ni wanasema daraja A, mpaka mwaka jana, yes, ilikuwa inafanana na leseni ya UEFA.
Eh, daraja A Pro kama sikosei. Ah.
Ingawa ukiniuliza mimi, mwalimu mwenye leseni A ya UEFA na mwalimu mwenye leseni A ya CAF kidogo hawafanani. Ya UEFA ya Ulaya Ulaya tu.
Mm.
Lakini ndo CAF wakasema CAF A ni sawasawa na UEFA A. Sasa mwaka jana CAF wamesema hapana, sasa hivi CAF A ni sawasawa na UEFA Pro. Ndio uamuzi ambao wameufanya. Kuna watu wanaangaliaga Simba Day ya mwaka jana wanasema mbona waacha kujaa vizuri. Changamoto ya kwanza ambayo tulikuwa nao msimu uliopita kwenye Simba Day ilikuwa sisi ndio ilikuwa timu ya kwanza kuanza mfumo wa N-card kuingia mpirani kwenye ile mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kichwa cha mara ya kwanza kinasumbua. Na hata sasa hivi wakija watu wengi kwa wakati mmoja, mtandao utakuta unaleta shida.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo tunafanyaje? La kwanza tumeamua kuuza tiketi mapema. Au shida nyingine ambayo tunayo pia, Watanzania wengi wanapenda kununua tiketi, yani hata ukimwambia tarehe 19, yani atasubiria mpaka kwenye 18 hivi vile ndo
Asubuhi. Eh.
Ndio maisha yetu wa Tanzania.
atanunua. Ndio tulivyozoea.
Zimamoto.
Kama namna alivyozoea kuingia mageti ya upande wa
Upande fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhakikisha mnauza tiketi mapema, na tunahimiza washabiki wanunue tiketi haraka mapema inavyowezekana, ili siku ya mwisho unanunua tiketi yako pale unaingia.
Mm.
La pili, tunaweka utaratibu mzuri mwaka huu wa kuhakikisha kwamba karibu mageti yote ambayo kwa uwanjani pale yanatumika. Wakati mwingine kama alivyosema pale na ndio washabiki kuna mageti yake ndio yani si bila geti hawezi kuingia mpira.
Mm.
Kwa hiyo yafunguliwe, na polisi nao unakuta geti linakuja linafungwa.
Mm.
Kwa hiyo nasema hapana, safari hii mageti yote yameweza kutumika yatumike. Lakini na wale ambao wanalipa 200,000 kuingia mpirani waone thamani ya 200,000.